Kitabu cha Matayo mlango ule wa 12 sehemu ya tatu. Leo ni wiki ya tatu katika mlango wa 12 kitabu cha Matayo. Kichwa cha somo kinasema ishara ya Yona. Ishara ya Yona. Kama tulivyoona wiki iliyopita na iliyotangulia tulikuwa kwenye mlango wa 12, na katika maandiko ya leo ambayo tumeanzia mlango wa 12 mstari ule wa 38 mpaka mwisho wa mlango. Kwa hiyo wiki ijayo Mungu akitupa neema tutaingia kwenye mlango ule wa 13. Kuanzia mstari wa 38 kwenda mpaka mstari wa mwisho ni mstari wa 50. Hiyo eneo tunaona habari za ishara ya Yona na mambo mengine, lakini ishara ya Yona naweza kusema ndio ujumbe mkubwa ambao umo katika sehemu hii ya maandiko. Na imetupasa kuyajua haya na kuyafanya sehemu ya maisha yetu. Tutaona hoja ya kwanza tukaiona, tutaona hoja tatu. Hoja tatu ndani ya haya maandiko ya leo. Tutaona hoja tatu zote zinahusu maisha yetu. Hoja ya kwanza ndio hiyo hiyo ni ishara ya Yona yenyewe. Tutaona habari zake na maisha ya ishara, Ukristo wa kutumia ishara, wa kutegemea, wa kutaka ishara. Tutaona pia habari za pepo mchafu anapomuondokea mtu, anapoondoka hakai mbali, anakuwa anaangalia hali ile. Akiona hakuna ulinzi, hakuna nini, uko mtupu, anarudi tena na anakuja na hali, analeta hali mbaya zaidi. Na mwisho tutaona kwamba matatizo yetu mengi yanatokea ndani. Yatatokea makwazo mengi yatatokea ndani, hayatoki nje. Hivyo vyote tutaviona leo. Basi tuanze na hii hoja ya kwanza inayosema ishara ya Yona. Tuanze kwa mstari ule wa 10 wa 38 mpaka 42. Tusome maandiko haya tena. Anasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, "Mwalimu, twataka kuona ishara kwako." Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa cha tafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona, ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, ndivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Mstari wa 41 anasema, watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wakosaji, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Sasa hem tujaribu kuyachakata haya maneno katika maisha yetu. Unajua watu wengine anaweza kasoma Biblia akaona ni habari nzuri, na Biblia pia kwa kiasi fulani imetumia lugha fulani ya mvuto. Unaweza kusikia kama inavuta. Ndio, ni vizuri tupate lugha ya mvuto kweli. Na Mungu anataka wakati mwingine tufurahi kwa sababu ya mambo yake. Lakini zaidi sana yale maneno yana maana gani katika maisha yetu? Yale maneno. Kitu cha kwanza tunaona wanakuja waandishi na Mafarisayo. Hili sio kitu kingine, hili ni kundi la watu wa dini. Hawa ndio Wakristo wa leo. Ukianza na viongozi wao, huwezi ukaacha, huwezi kutenganisha hizi habari na maisha yetu ya leo ya kila siku. Hapa anaongelewa Mkristo. Sio kitu kingine, na kiongozi wake. Wanakwenda kwa Yesu Kristo, wanachokitaka ni ishara, miujiza. Wanataka kufufua watu. Wanataka uponyaji hao. Wanataka vitu vya kuona kwa macho. Je, hilo ni jambo geni katika Ukristo wa leo? Leo hii Wakristo na huduma za kiimani zimejengwa juu ya vitu vya kiishara, ishara, vitu vya kuona ona. Unaweza kusema kuna wengine ambao hawaangalii ishara. Hata kama hawaangalii ishara, wanaangalia masanamu. Ni vitu vya kuona. Yaani anaona Mungu hamtoshi mpaka apate kitu cha kuumbwa cha kuona. Biblia inasema heri yule anayeamini bila kuona. Heri yule anayeamini bila kuona. Yaani mtu ambaye akiona neno la Mungu liko kwenye Biblia, akalibeba akaliweka moyoni likafanya kazi, Biblia inasema huyo mtu ni heri bila kuona chochote. Kuna mtu watu walikusoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 mwishoni kabisa pale. Mwishoni milango mistari ya mwisho mwisho kwenye mistari ya 50 hapo. Watu walishuhudia habari za Yohana Mbatizaji, wakasema kwa kweli Yohana Mbatizaji hakufanya miujiza kwa kweli. Yesu alisema habari Yohana Mbatizaji ni mtu mkuu kuliko wote kuzaliwa na wanawake.
Ukimtoa yeye Yesu Kristo mwenyewe ambaye hakuwa mtu kamili, alikuwa mtu Mungu vile vile. Lakini watu ambao wana roho ya kibinadamu 100% wana na mwili wa kibinadamu. Aliyezaliwa kuliko wote ni Yohana Mbatizaji, lakini Yesu anasema huyu ndiyo mkuu kuliko wote. Lakini Biblia inasema katika huduma yake yote hakuwahi kufanya muujiza hata mmoja. Lakini alihubiri neno la Mungu akaitwa mkuu kuliko wote waliofanya miujiza na ambao hawajafanya kufanya miujiza. Ni neno la Yohana Mbatizaji lililomfanya aonekane mkuu kuliko wote. Sasa unaweza kusema maana yake nini? Maana yake ni kwamba leo hii tumekuwa kama hiki kizazi. Hiki kizazi Yesu Kristo anakiita ni kizazi cha zinaa. Leo hii ukisema na kuhakikishia kizazi kili, okay, unaweza kusema sasa mbona kama mzuka umepanda sana? Hebu ngoja mzuka upande. Acha upande. Acha upande. Leo hii tafiti zinaonyesha wazi kwamba zaidi karibu nusu kwa nusu ya watoto wanazaliwa nje ya ndoa. Aidha wanazaliwa na watoto walioko shuleni, wanazaliwa na watu tu walioamua kuwa na wake wenyewe tu, akawa na watoto wake mwenyewe. Hana unakuta baba na watoto labda sehemu nyingi, mama na watoto sehemu nyingi, yani hali kama hiyo. Biblia inasema hicho kinaitwa kizazi cha zinaa. Na nakuhakikishia wakati wa Mafarisayo walikuwa wanampiga mawe mtu wa namna hiyo. Sasa hem tujiulize, unadhani wakati wa Mafarisayo zinaa ilikuwa nyingi kuliko sasa hivi? Ipi ilikuwa nyingi zaidi? Ni sasa hivi. Je, Yesu anasema hiki kizazi cha Mafarisayo ni kitakatifu sio cha zinaa. Sasa jiulize, Yesu Kristo ananena nini leo katikati ya Wakristo wa leo? Inawezekana uko hapo umefikishwa na mfumo wa dini za uongo. Hukufundishwa na baba yako na mama yako, hukufundishwa na mchungaji, hukufundishwa na nani. Umejikuta katika hali hiyo. Basi kama umejua leo, basi useme mimi nitaendelea kuwa mtu, nitarudi kwenye njia inayompendeza Mungu. Nani ananielewa? Huo ndio kweli. Hatuwezi tukatafuta sifa. Leo hii watu wakienda kuhubiriana wanasifiana wema wao na utakatifu wao. Yesu anasema ni kizazi cha zinaa. Na kuhakikishia Yesu hawezi akasifia kizazi hiki cha leo wakati hiki tu chenyewe cha zamani ambacho kilikuwa wakimkuta mwanamke amefanya uzinifu anampeleka kwenda kumshtaki wampige mawe. Uzinifu tu peke yake. Leo hii mtu akifanya uzinifu anarusha kwenye mtandao na watu wanampa likes. Si ndio? Sasa tuko sehemu gani jamani? Hebu wewe niwaulize na ninyi mnaonisikiliza doko na wewe unayetufuatilia kutokea mbali. Tuko sehemu gani? Tuko sehemu mbaya. Kabla hatujaanza hapa nilitangulia kidogo kuweka utangulizi wa makusudi ya ibada za leo na nini na nini. Leo tuna ibada nyingi vile vile. Nilichokisema kimoja wapo na nikirudia hapa ni kwamba dunia imesimama mbali na Mungu leo. Dini zimeongezeka ndio. Unaweza kutoka nyumba moja ya pili ya tatu kuna kanisa. Ya nne ya tano kuna kanisa, ya sita ya saba kuna kanisa, ya nane kuna kanisa. Yaani ni kanisa ni nyingi mengi lakini yanahubiri injili za Mafarisayo. Injili zao wenyewe. Injili ya Biblia kama hii. Leo tuko kwenye mlango wa 12 wa kitabu cha Yohana. Amen. Nisamee. Kitabu cha Mathayo. Tuko kwenye mlango wa 12. Tunatoka mlango mpaka mlango, mlango mpaka mlango mmoja tunatoka. Kuna mlango nadhani si wa sita tulikaa mle wiki, kuna mlango tulikaa wiki sita. Si wiki tano. Lengo ni kutaka kusikia haya maneno ya Mungu. Leo hii watu hawataki kufungua maneno ya Mungu, wanataka wakusanyike, waongee siasa, waongee mafanikio, waongee sadaka zao, waongee historia, waongee falsafa, waongee kila kitu, waongee umoja na ushirika siki. By the way, mpinga Kristo atakuja na hoja kuu mbili kubwa kabisa. Hoja ya kwanza, atakuja na hoja inayoitwa umoja wa dunia. Ili kusudi watu wawe na dini moja, wawe na serikali moja na umoja wa ulimwengu. Hiyo wanaihubiri leo hii. Na upendo na nini? Vitu vyote vinaenda na umoja. Hoja ya pili atakayokuja nayo mpinga Kristo ni kitu kinaitwa amani. Kuna kitu kinaitwa shirika la amani, sio shirika, inaitwa kamati, the Security Council of the United Nations. Wewe nitafute neno lake la Kiswahili. The Security Council of the United Nations.
Baraza yes, baraza la usalama la Umoja wa Mataifa. Wanatafuta umoja wa usalama wa ulimwengu. Yesu Kristo anasema sikuja kuleta amani duniani, nilikuja kushindana na dhambi. Mtu ambaye atasimama hapa akakwambia amani, umoja, upendo, mafanikio na nini, kama una akili, una roho wa Mungu ndani yako, mkatae.
Amen.
Hajasema kama Yesu. Yesu anasema katika Luka mlango wa 12. Jamani, mbona mnanishangaa? Naongea peke yangu. Tuko wote.
Amina.
Yesu anasema katika mlango wa 12 wa Luka na sehemu nyingi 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 nyingine nyingi sana. Anasema sikuja kuleta amani duniani. Nimekuja kuleta upanga. Nimekuja kuleta mafarakano. Nimekuja kuleta mafarakano, ndo alichokisema Yesu Kristo. Haya maneno sema mbona sasa hapo awali ulishayahubiri, nitayahubiri tena kwa sababu na Mungu aliyahubiri kwenye Matayo, alivyoona hayajatosha akayapeleka kwenye Marko, alivyoona kwenye Marko hayatosha akaweka kwenye Luka, akayarudia kwenye Yohana na sehemu nyingine za Biblia. Kwa hiyo tutayarudia tena. Labda umeyasikia wewe, mwingine hajayasikia. Lakini tunao uwezo wa kumtumikia Mungu. Tunao uwezo, naomba watu wote tutulie tuwe kanisani. Tunao uwezo wa kumtumikia Mungu, tunao uwezo wa kuna tatizo. Haya kale nenda kakae pale kwenye kile kiti. Nenda kae pale kwenye kile kiti cha nani? Kile cha kijani. Nenda kae pale. Okay. Kakae hapo. Okay, tuendelea. Tunao uwezo wa kumsikia Mungu akinena. Tunao uwezo. Neno lake halitaisha. Lipo hata milele. Kwa hiyo tunaona Yesu anaombwa ishara. Leo Wakristo wanachokitafuta kwa Kristo ni ishara na mafanikio. Wanatafuta vitu vya namna hiyo. Unaweza kuniambia sasa ni asilimia ngapi? Naweza kuambia asilimia 99 na 90 na 0.99. Ni wengi. Ni asilimia kubwa. Lakini je, walivyomuomba ishara, kwani hawakuwa wametokea hekaluni? Walikuwa wametokea hekaluni. Hawakuwa ukoo wa Ibrahimu?
Ukoo wa Ibrahim,
Walikuwa hawakuwa ukoo wa Yuda alikozaliwa Yesu Kristo?
ukoo wa Yuda.
Walikuwa makahaba sana sana hawa watu. Walikuwa wacha Mungu hawa. Wanataka ishara. Hao hawana tofauti na Wakristo wa leo walio unatoka kanisa mpaka kanisa, kanisa mpaka kanisa, ni maishara ishara ishara. Yesu anasema sasa ni kwanza nyie ni kizazi cha zinaa, na anasema. Leo hii kizazi cha leo ni cha zinaa zaidi. Alafu anasema hamtapata ishara. Hii kama mtapata ishara ni ishara zenu, lakini ishara kutoka kwa Yesu Kristo ni ishara ya Yona. Ishara ya Yona haikuwa nzuri. Leo hii Mungu akituletea ishara ya Yona hapa tutakimbia wote. Nenda kasoma kitabu cha Yona kina milango minne. Mlango wa kwanza mpaka wa nne ishara ya Yona iliyomkuta. Na kitu kingine tunachojifunza ambacho hakikuwa ujumbe moja kwa moja lakini tuwe tunakiunganisha. Tujifunza Biblia ina vitu vingi ndani yake. Yaani sura moja unaweza kukuta ujumbe mwingi sana. Huwezi kumaliza wote. Ngoja niguse ule ambao nimepewa leo, lakini niguse na mwingine kidogo. Anasema hivi. Anasema kama vile mwana wa Adamu, kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa muda wa siku tatu mchana na usiku. Maana yake ni masaa 72. Siku tatu mchana na usiku. Masaa 72. Anasema vivyo hivyo na mwana wa Adamu ndivyo atakavyokuwa katika moyo wa nchi. Na hicho kinatuambia kwamba Yesu Kristo alikuwa kwenye moyo wa nchi, alikuwa kwenye udongo, alikuwa kwenye kaburini kwa muda wa siku tatu mchana na usiku. Haiwezi kawa Ijumaa alafu akafufuka Jumapili. Hakuna masaa, hakuna siku tatu mchana na usiku kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Hazipo. Haipo. Kwa hiyo halikuwa somo la leo lakini nalo tuiguse. Lakini kitu kingine tunachojifunza katika maeneo haya ni kwamba wewe ukisoma kitabu cha Yona unafikiri unasoma habari za Yona na watu wa Ninawi kutubu na kumgeukia Mungu na nini. Sawa, lakini kila neno lililoandikwa kwenye Biblia kumbe lilikuwa na ujumbe wa linatupeleka kwa Kristo. Unamwona Yona kumbe habari lengo Mungu anamleta Yona lakini lengo anataka aje aseme habari za Kristo. Na ndivyo sababu anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10, Petro akiwa anahubiri sehemu fulani, anasema manabii wote Hushuhudia walishuhudia kwa habari za Yesu Kristo. Kuna neno la Kiingereza na shindwa kutafsiri kwa Kiswahili chake, nadhani iko kwenye Kiingereza sasa, anasema all the prophets give witness unto Christ. Yani mambo yako, yani ukisikia manabii wale walikuwa lengo lao ni kutupeleka kwa Kristo. Yani habari yote inaishia kwa Kristo. Kuna watu wengine wanakuambia sisi ni ukoo wa Ibrahim. Ibrahim anaitwa kwa lengo la kutupeleka kwa Kristo. Na baraka za Ibrahimu tunazipata katika Kristo. Musa alikuwa anatupeleka ile nchi ya ahadi, ilikuwa ni picha tu. Nchi ya ahadi ni ufalme wa mbinguni ambao tunapelekwa na Kristo. Kila kitu ni Kristo, Kristo mpaka mwisho wa habari. Ni Kristo. Hata Yona ni habari za Kristo. Ni habari za Kristo. Hem, tusome katika hii ni Matayo mlango wa 12. Twende Matayo hiyo hiyo mlango wa 16. Kwa hiyo utajua kwamba ni tukio tofauti, sio lile la leo, ni jingine kwa sababu ni mlango tofauti. Mstari wa 10, mlango wa 16 mstari wa kwanza anasema hivi: wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu wakaomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Je, unaona ni kitu cha bahati mbaya kwamba kila wakati watu wanachokitafuta ni ishara ni ishara? Je, hicho kitu hakitokei kwenye sicho kinachoendelea kwenye makanisa ya leo?
Kinaendelea.
Sasa je, kilimpendeza Mungu wakati huu? Huku tunaona alivyowajibu. Aliwaambia kwamba atawapa ishara ya Yona. Tutairudia ile ishara baadaye. Lakini tuone anavyowajibu kwenye mlango wa 16 nao. Of course tutafika huko sio muda mrefu. Kwa hiyo sitahubiri sana ile eneo. Anasema hivi. Akajibu akamwambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga na kwa maana mbingu ni nyekundu, na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba kwa maana mbingu ni nyekundu na tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Maana yake Yesu alikwambia hivi, nyie si mnataka ishara za kufufuka, za mtu aliye sijui alikuwa amekufa amefufuka, si alikuwa anauma mkono ulikuwa umepinda ukanyooka na nini, anasema si ndio mnataka ndicho wanataka makanisani. Anasema mimi ningetamani muweze kusoma ishara za nyakati mlizopo. Muone je utimilifu wakati upo. Kuna kabla ya kuja mwisho ule alisema mtakaposikia habari za vita na matetemeko ya vita. Na mama mwingine akayasema nini? Anasema vichangamsheni vichwa vyenu kwa maana ufalme wenu ukombozi wenu unakaribia. Anasema nilitegemea mwe mnafikiria hivyo ndugu zangu. Maana yake ni nini? Sisi hatuna haja ya kutafuta ishara leo hii. Tutafute ishara za nyakati. Ishara za majira. Ishara zilizopo. Inawezekana labda siwagusi mioyo. Okay. Kama mtaguswa mguswe, kama mtaguswa I don't care. Na siko hapa kumgusa mtu. Sio mimi ninayehubiria. Sio mimi. Mimi kwa kweli ukiniambia ni nene vitu vilivyomo ambavyo na yani vya kibinadamu, nitanena vingine kabisa. Nilikaa katika madarasa ya dunia nadhani zaidi ya miaka 20. Ningesema tu kwa jinsi nilivyofundishwa ningekuwa naongea hivyo vitu. Hivi ni vya Mungu mwenyewe. Sio vya kwangu. Kwa hiyo vikipinda pinda wakati mwingine au usipovielewa. Hebu tuone katika kitabu cha tuko kwenye Herode alitaka ishara kutoka kwa Yesu. Anasema hebu nifanyie muujiza mmoja. Yesu hakumjibu. Hebu tuangalie watu wengine wanachokifanya kwenye habari za ishara. Tuone katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 22 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 22. Wakorintho wa kwanza 1:22 anasema hivi. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Tuna Wayahudi ni ndio Wakristo. Huo ni ukoo wa Yuda, hiyo ndio taifa la Mungu. Taifa la Mungu wao wanachokitafuta ni ishara, hawahitaji kitu kingine. Je, ni mara ngapi? Okay. Tomaso alivyoambiwa habari za Yesu kwenye Yohana 20. Alivyoambiwa habari za Yesu, aliamini mara moja au aliendelea kudoubt?
Alidoubt, alitaka aone, alitaka kuthibitisha kwa macho. Sawa, baadaye Yesu akaja akamthibitisha akamwambia sasa wewe umeona, lakini wanaheri wale watakao amini bila kuona. Muda wote Mungu anatutaka tuthibitishwe na kweli yake na sio ishara. Leo unaweza kusema mbona umesisitiza? Nimesisitiza kwa sababu kwanza nimeiona hapa. Ndio ujumbe ulioko, lakini cha pili ni kwamba ndicho kinachoendelea katikati ya Ukristo wetu. Hebu nende mkawaleteni wagonjwa wote wakapo. Leo kila mtu atapokea muujiza wake. Leo hii nakwambia makanisani watu wanaenda kila siku na mtu na kwenda kupokea muujiza wake. Ndio agenda kuu ya kwenda kupokea muujiza wao makanisani. Wewe kama ni mhubiri unayenisikiliza na mkubwekea leo na nena kwa mamlaka ya Yesu Kristo, uache kuhubiri injili za uongo wa namna hiyo. Kwenda kuambia watu wanaenda kupokea miujiza miujiza miujiza. Unahubiri injili za majoka. Hubiri neno la Mungu. Tunaharibu watu wakati unajua Yesu Kristo alifika sehemu anasema nendeni mkamwambie yule mbweha. Alifika sehemu na nani ikapanda. Mungu ukazidi juu ukaenda juu ya kipimo. Anasema nendeni mkamwambie yule mbweha. Nendeni. Hii mambo ya kuwadanganya watu nawaambia sijui njooni leo mkachukue miujiza yenu. Hii ni miujiza ya Yona hii na Mungu anaichukia. Imethibitika kwa maandiko mengi. Lingeweza kuwa somo la kujitegemea lakini ngoja niishie hapa. Tusiendelee. Bado niko kwenye mstari ya kwanza tu. Bado nina kazi ya kwenda kwenye sehemu nyingine pia. Kwa hiyo hizi ishara za miujiza achana nazo. Na anakuambia watu wanatafuta ishara. Waliokuwa wanatafuta ishara kwa Mafarisayo. Ni Wayahudi. Wauaji. Wayahudi tabia yao kubwa ilikuwa wauaji. Ni nani ambaye hawakumuua? Yeyote aliyebeba kweli ya Mungu alikuwa anawaua. Walimuua Kristo, wakamuua Yohana Mbatizaji, wakamuua Stefano, wakaua akina. Wakaua wengi. Na Yesu anasema je, ni yupi ambaye hakuja kwenu ambaye hamkumua? Anasema lakini kizazi hiki, Yesu aliyesema kwenye Mathayo 23 mwishoni, anasema kizazi hiki kitadaiwa hii damu kuanzia ile damu ya Abeli mwenye haki paka damu ya Zakaria bin Berekia. Anasema hiyo damu itadaiwa. Itadaiwa katika vita. Itadaiwa katika njaa. Itadaiwa katika magonjwa. Hebu niambie kwamba leo hii hakuna hatari ya vita duniani. Ndio sio? Ipo haipo? Njaa, magonjwa yaishaisha. Tuna madaktari wa kutosha. Tumeshamaliza magonjwa yote. Hicho kitu sio kweli. Ndio kweli. Sasa unasema maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumtafute Mungu katika kweli. Tuisikie sauti ya Mungu. Mungu hajawahi kuondoka. Mungu pia hajawahi kugeuka. Unajua anayegeuka ni nani? Ni sisi wanadamu. Tukiwa waaminifu Mungu anakuwa mwaminifu zaidi. Kweli anajua pia na udhaifu wetu. Mpe Mungu kamoyo kadogo. Yesu aliwaambia wanafunzi walimwambia anasema mama, hebu mwalimu tuongezee imani. Imani yetu ni ndogo ndogo. Yaani tunajua wewe Mungu unapenda maimani sana Hebu tupe imani. Na wewe si ndo Mungu mwenye nguvu Akawaambia imani yenu, yani ninachotaka ingekuwa ni ndogo tu kama chembe ya haradali. Sihitaji vitu vikubwa kwenu, nataka kitu kidogo lakini chote kikamilike kije kwangu. Sio imani nyingine nusu iko kwa Kristo, nyingine iko kwa Kibi Joshua marehemu. Watu naamini sasa ashaanza kufanywa mtakatifu. Yani mtu anaabudu kila kitu. Unaingia kwenye nyumba ya mtu unakuta ameweka picha ya mhubiri wake. Hapana. Watu wanaabudu wanadamu. Sio mwanadamu jamani. Mungu na anaendelea mstari ya mbele kusudi nisikae sana humo. Ukisoma kwenye tumeona kwamba kwa ufupi ni nini? Watu wanatafuta ishara ambacho Mungu hapendi, lakini wanaenda wakiwa wachafu, yani hawako katika utakaso, ni kizazi cha zinaa, Ndicho kinachoendelea makanisani, hawataki kusikia hiyo dhambi, wanataka wao wazinifu wachafu lakini wapate na ishara. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Kristo, ndivyo ilivyo leo na zaidi sana. Ndivyo ilivyo. Unaweza kusema sasa nini? Niko nina tafsiri maandiko yaliyo kwenye Biblia kwenda kwenye maisha ya leo. Ndio maana yake. Ni kizazi cha zinaa. Ni kizazi cha picha chafu, ni kizazi cha kurusha mavazi ya uchuchi na ni kizazi cha watu leo hii watu, nitumie neno hili linatumika mtandao, linatumika watu wanatongozania kwenye mtandao. Watu wengine wanasoma. Wanakubaliania kwenye mitandao. Alafu wanataka ishara. Kizazi cha zinaa. Na anasema mistari inayofuata sitaifafanua sana kwa sababu yani ni nyongeza ile. Anasema kizazi, anasema hivi. Anasema watu wa Ninawi watasimama katika hukumu na kizazi hiki watakihukumu kuwa ni wakosaji. Kwa sababu wao alipokuja Yona walitubu kweli, Ninawi walitubu ukisoma kwenye kitabu cha Yona. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Malkia wa Kusini, Malkia wa Kushi, Malkia wa Ethiopia, Kandake alikuwa anaitwa. Alitoka kuja kusikia hekima ya Sulemani. Alienda kwenye nchi ya ahadi ya wakati ule, hekima Sulemani alikuwa amepewa na Mungu, alikuwa amepewa na Mungu, ikamtoa mbali kwenda kusikiliza. Leo hii ilitupasa na inatupasa anyway. Inaipasa dunia, inawapasa Wakristo kuwa wasikivu wa hekima ya Kristo kwa sababu ni kuu kuliko ya tena tukiwa hapa hatuhitaji kulipa nauli kwenda mbali. Huyu anatoka bara, maki alitokea bara la Afrika kwenda kwenye Mashariki ya Kati. Ni kama bara mpaka bara. Ile ni bara la Asia, la Asia. Kwenda kumsikiliza Sulemani anasema lakini hapa aliyepo katikati yetu hapa tulipo hapa. Kwenye makanisa aliyepo ni Kristo. Alichokuwa anasema nilitegemea basi ninyi kwa sababu aliyeko ni mkuu kuliko huyo, muwe na shauku kubwa muweze kuja wote wote na ukamilifu wote kuja kunisikiliza mimi, na sio kusikiliza tu na kutenda. Jamani, Mungu anatutaka. Unajua Mungu anataka kitu ya kwanza, hatua ya kwanza tusikilize. Tukishasikiliza hatua ya pili tutende. Wewe ambaye uko hapa, labda sio yule anayetufuatia kutoka mbali, una jukumu sasa la kutoka kusikiliza kwenda kwenye kutenda. Anasema yeye anayesikia neno langu na kulitenda atalinganishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Na anayesikia sio litenda, lakini angalau tuanze na kusikia basi. Kwa hiyo ndo anataka kuonyesha kwamba kizazi cha sasa kina jukumu kubwa. Leo kizazi cha sasa kina Biblia za kutosha kuliko zamani. Kina Biblia ya kusikiliza, kina Biblia ya unaweza kusikiliza hata Biblia ya kusoma kwa lugha yako ya asili. Sasa hivi kuna Biblia za lugha za asili. Chana na Kiswahili. Nenda kwenye kilugha chochote cha Kitanzania sehemu kubwa. Ili kusudi uwe ushuhuda kwa mataifa kwamba injili imehubiriwa kwa watu wote. Sio kusema ili bwana Biblia silikuwa kwa Kiswahili, anasema hivi bwana kwa kilugha chako. Kwani ulikuwa uongee lugha yote ipo. Kwa hiyo ndo tunaona hayo maneno kizazi, ishara ya Yona. Ishara ya Yona ni ishara ya hukumu. Ni ya hukumu. Hakuna kitu kingine. Leo hii watu wanataka ishara za kuwafurahisha, wanataka ishara za kuwashangaza, ishara za kuwafanikisha, ishara za kuwafanyia vitu. Mungu anasema hapana, mimi si mlikuwa mnataka ishara za namna hiyo. Hapana, mimi nitawabadilisha, nitawapa ishara za hukumu. Nitawapa ishara ya kifo ya Yona, ya kukoswa koswa, ya mauti mauti, ya kukaa kwenye moyo wa nchi kwa muda wa siku tatu mchana na usiku, ndio ishara nitakazowapa. Haina tofauti leo. Tutaona ishara mbaya. Kweli? Mtu apinge, asipinge, aunge mkono, asiunge mkono, atukane kwenye mtandao, asitukane kwenye mtandao, haitazuia haya maneno kuwa kama yalivyoandikwa. Ndio ukweli.
Maana kuna wengine wakiudhika sana na mahubiri tunayotoa hapa wanatukana. Yaani usaidieni. Yaani ngoja niwacheke, wakati mwingine ni upuuzi. Sasa ukitukana itazuia ishara ya Yona kweli? Aliyesema ni Yesu, utamfanya nini? Unaweza kunitukana mimi, kwani utamtukana Yesu? Tukana vile. Kwani ukinitukana utakuwa umeniondolea ngozi? I don't care. I don't care. Lakini ninachosema ni kwamba Mungu anatutaka tumfanane, tumlingane, tumsikilize. Tutoke katika mahubiri ambayo ameyapinga, ishara za uongo uongo, twende katika kusikia kweli na kuamini. Tuwe na imani ambayo ni sawa na chembe ya haradali. Imani itendayo kazi, imani iokoayo. By the way, imani ya wokovu tunaipata mara moja mpaka milele. Hiyo tushalisema. Ishara ya hukumu sio kitu kingine. Hoja ya pili inapatikana kuanzia mstari ule wa 43, inasema ina kichwa cha hoja ndogo ambayo zimeshikana, nitaeleza jinsi zilivyoshikana. Nitawaambia kabisa. Inasema hivi, hoja inasema pepo hukaa ndani ya watu. Mapepo hukaa ndani ya watu. Tusome kuanzia mstari wa 43, anasema hivi. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipapate. Mstari wa 44. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Yaani atarudi kwa kule alikotoka, alipomtoka ndani ya mtu yule. Nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. By the way, Yesu hasifii kizazi kilichopo. Na nakuhakikishia kizazi cha sasa kinavaa vibaya kuliko kiasi cha Yesu, kizazi cha Yesu. Kinafanya uzinifu kuliko kizazi cha wakati wa Yesu. Kina tamaa kuliko kizazi cha wakati wa Yesu. Kina matusi. Leo hii jamani watu wanatukana jamani. Watu wanatukana jamani. Watu wanagombana jamani. Watu wanauana jamani. Watu wanachomana visu jamani. Watu ni wabaya jamani. Yesu anasema hiki kizazi ni kibaya. Na kuhakikishia ili kusudi tuwe kizazi kinachompendeza Yesu, hatuwezi tukaendana sambamba na kizazi cha sasa hivi tukawa kizazi kinachompendeza Mungu. Hata siku moja. Bado naendelea kusimamia maneno yangu. Watu wakubali wasikubali, hii ni kweli. Imetoka humo kwenye Biblia. Leo hii mtu akipata kazi, kazi yake ya kwanza ni kutafuta sehemu gani atakula rushwa, wala sio kutumikia wale watu. Wakati anaomba kazi anatoa mpaka anarushwa. Analia, anafanya nini? Anaenda mpaka makanisani kwenda kuombewa. Akifika pale kazi ya kwanza ni kula rushwa. Watu hawapati huduma mpaka atoe chochote. Kizazi kichafu hicho. Na watu mtu asiyekula rushwa anaonekana mnoko, mbaya. Ah, yule jamaa ana msimamo, hafai yule. Usiende kwake, pita kwa mwingine. Ndiyo sio? Ah, ndiyo sio? Sasa Yesu anachosema, kwa hiyo hajakisifia hiki kizazi. Ili kusudi kizazi chetu ngoja niwaambieni, niwapeleke kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Huu mstari sikuwa nao, lakini ngoja niwalete pale kwenye Matendo ya Mitume. Mlango wa pili anasema hivi, mstari wa 40. Matendo ya Mitume 2:40 anasema hivi. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya. Jamani, unapohubiri unatakiwa uonye. Anasema hivi, akisema jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Hivi vizazi vilivyomo humu ni vizuri hivi? Ni vizazi, hii ni kitabu kingine kabisa. Tena anayehubiri ni mwingine, Petro. Ni kizazi chenye ukaidi. Kizazi cha sasa kimejawa ukaidi. Na kuhakikishia.
Mtoto mdogo kumpandilia mtu mzima akamtukana kama anatukana tumbili ni kitu cha kawaida kabisa. Ndio sio? Ndio. Jamani, kumbukeni kulea watoto wenu mapema. Kabla hawajapandwa mbigiri ndani ya mioyo yao na upupu. Wewe tuulizane. Hizi habari za kizazi hiki kinasifiwa au kinalaumiwa? Sasa je, leo hii wanapoingia kwenye makanisa wanalaumiana au wanasifiana? Sasa ni Yesu yupi sasa ambaye anahubiri? Ni Biblia ipi inayohubiri? Wewe niwaambieni, mimi mwenyewe ninayewahubiri hapa. Kwa sehemu kubwa ninajilaumu pia. Sio kwamba najilaumu kwa maana kwamba kujilaumu na maana nyingi. Kwamba najuta na ndio, lakini maana yake ninajishutumu. Mimi mwenyewe najishutumu. Paulo alikuwa anajishutumu. Ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza anasema Mungu aliyowasamehe watu, anasema ambao wa kwanza wao kabisa katika ubaya wa kwanza wao kabisa ni mimi mwenyewe, Paulo anajisema. Lakini leo hii akisimama mbele kuna mpuzi mmoja anaitwa Mgogo. Ngoja nipe title yake. Title yake ni mpuzi. Mpumbavu. Anakwambia anakuwa ananyosha vidole kwa watu wote, ubaya wao wote. Kana kwamba yeye ni mtakatifu mwema. Wote mlioko hapa mnamwibia Mungu. Wakati kitambi amekifuga mpaka kinakaribia kutoboka na mafuta. No. No. Ngoja niwaambieni, hii injili wala sio injili ya kukatisha tamaa. Hii ni injili ya utakaso nzuri. Imetoka kwenye Biblia. Nimewasomea kutoka maneno ya kinywa cha Kristo na kinywa cha Petro na kinywa cha manabii na sehemu nyingi nyingi. Sasa tunapokuwa katika kizazi hiki mnachokiona, hatuwezi tukaenda kwa ngazi ya Biblia. Lazima tuyapeleke kwa ngazi tuliyopo ambayo ni mbaya zaidi. Hiyo ndio kweli ndugu zangu. Mnaonisikia? Oh. Tuendelee. Mstari wa 43 turudi kwenye Mathayo pale tumalize hizo habari. Anasema pepo mchafu mtoka, tunaona hoja kwamba pepo hukaa ndani ya watu. Anasema pepo anamtoka mtu. Pepo huondolewa na Roho wa Mungu, na neno la Mungu kimsingi. Sio kwa kubweka toka si. Kuna watoto wa mtu mmoja alikuwa anaitwa mpunga pepo, alikuwa anaitwa Skeva. Walijaribu kutoa pepo kwa kelele kama hizi hizi za makanisani. Yule pepo akawageuka akawajeruhi. Wakakimbia wakiwa uchi. Nenda kasome kitabu cha Mathayo mlango wa 19. Wakiwa uchi na wametoka na majeraha makubwa. Lakini pepo huondolewa na mahubiri kama haya. Na neno la Mungu linalo Yesu Kristo aweza kukaa ndani ya mwili ambao una pepo. By the way, mapepo ngoja niwaambie niguse kidogo. Ni somo la linastahili kufundishwa kama somo la kujitegemea. Kuna sehemu mbili za mapepo. Mapepo yanafanya kazi kama Roho Mtakatifu wa Mungu. Naambia ukweli. Kuna roho, na hili somo nishaliandaa kabisa, sio kusema kwamba labda ninataka niliandaa, pana, ni siku tu nitakapopata muda wa kulihubiri. Nitalihubiri kwenye wiki mbili mfululizo. Kuna Roho Mtakatifu anayeingia ndani ya mwili wa Mkristo, ndani ya roho ya Mkristo siku ya wokovu, siku ya kumkiri Kristo. Ule muhuri pop unatulia pale. Ule muhuri hauwezi kufutika. Yakija mapepo yakakuta muhuri wa Roho Mtakatifu, yanakuwa yanaruka, yanakuzunguka zunguka. Yanaweza kaja ndani ya nyumba yako, yanaweza yakaja juu ya mwili wako juu, lakini hayatakaa ndani ya nafsi yako. Kwa sababu tayari kuna mwenye nguvu zaidi. Biblia iko wazi. Lakini vile vile tunapoendelea kukaa katika neno na nguvu za neno, ndio upanga ule unaokata. Hata yale mapepo ndio mapepo ndio yanaotesha watu usiku, unalala usiku huna unatoka mara huko mlimani, umeshuka ungia bondeni, umeshuka huko makaburini, unatoka makaburini unakutana majoka, mara unakosa na manyati na manini. Hayo ni mapepo yanakuwa yanakupeleka peleka kila sehemu. Lakini Neno la Mungu linapojaa kwenye maisha yako, hata aliyeokoka anakutana na hiyo hali, yale mapepo yanakimbia. Yanatafuta sehemu nyingine, yanapita pita. Lakini yanakuwa yanachungulia, je, ile nguvu iliyotuondoa bado ipo au ishaondoka? Sasa anasema yakigundua kwamba hakuko wazi, hakuna tatizo tena. Yana haliji lile lililoondoka, linaenda linakusanya na mengine. Njoni njoni, na hali ya mtu ile inakuwa ni mbaya zaidi. Na kuhakikishia Wakristo wengi, unakuta mtu kwenu niwaambieni, nenda mkathibitisha wenyewe. Unakuta mtu hayuko kwenye kanisa au yuko kwenye kanisa ambalo halina Biblia, yupo tu kama jumuiya tu ya kufa na kuzikana. Ama kanisa ya misalaba misalaba, si ndio? Anakuwemo humo. Akitoka akaanza kwenda kwenye kanisa lenye kuhubiri Injili na Biblia. Anaanza kama kuyatibua mapepo, maisha yake yanaanza kuvuruga vurugika. Akikaa sana hali ile inapoa kabisa, anaanza sasa kuwa free au kuwa hana, yani hali ya mapepo yanakimbia. Akiendelea kulega lega, hali yake inakuja inakuwa mbaya zaidi, unamkuta sasa amesha kuwa mvuta bangi, amesha kuwa kibaka, yani anaendelea anakuwa mbaya zaidi. Leo hii nyumba, ndoa za Wakristo hasa wa makanisa zimekufa, zina mapepo kuliko, zina mapepo ya uasherati na uzinzi kuliko walivyokuwa duniani kawaida. Leo hii ndoa zilizokufa ni za makanisani. Ndio kweli. Kwa sababu mapepo yamekuja na kuta hakuna nguvu, hakuna nini, na yameshambuliwa shambuliwa. Ni kama mtu aende upige nyumba ya manyigu yale. Utakuta yanarukaruka tu, yanapita pita, yanaweza kukumaliza. Inabidi ukimbie. La sivyo ipige ile nyumba ya uunguze yale manyigu ndio utakuwa salama. Lakini ukipiga nyumba yao yatajenga nyingine afu yatakumaliza. Imeandikwa huko. Biblia inasema pepo akitoka na anakaa kidogo, baadaye akija akakuta kuna unafuna, yani hakuna ulinzi. Anakuja analeta na mengine saba na hali inakuwa mbaya. Leo hii hali ya Wakristo, ya uchumi wa Wakristo, njaa za Wakristo, uvaaji wa Wakristo, ndoa za Wakristo, watoto wa Wakristo, tabia za Wakristo, uaminifu wa Wakristo, kinywa cha Wakristo ni kichafu kuliko cha watu wa Hindu wa India. Kuliko mabudha wa Japani. Imekana wa Japani muda mrefu ni waaminifu. Wakristo ni wezi kuliko watu wasiokuwa makanisani. Tena hasa wa makanisa. Makanisa. Ninachokisema hamjawahi kukiona kwa macho yenu. Ndicho kilivyo. Sasa hatutaki kuwa hivyo. Ngoja tusonge mbele tumalize mlango. Jamani, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kizuri ndani ya maisha yetu. Na anapendezwa na hicho. Mungu anataka akubariki wewe. Mungu anataka kulinda na magonjwa. Mungu anataka afundishe watoto wako wawe wacha Mungu. Wakuwe wana ndoa nzuri. Wawe na kazi nzuri. Mungu anavitaka vyote, akasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, na yani hivyo vyote nimewaandalia ninyi. Mungu ameviumba kwa ajili yako. Na shetani amefanya tu kwenda kuviiba, kuviteka, lakini ni kazi ya mikono ya Mungu. Lakini Mungu hawapi watu wakaidi. Kweli kabisa. Huu ndio ukweli. Nasema mkubali na kutii. Wewe nikuulize wewe mwenyewe unanisikia kuliko kwako. Je, ule mstari wa Isaya mlango wa kwanza na mstari wa 10 wa 20. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Je, moyoni mwako umekubali na kutii, uko tayari kula mema? Umekubali na kutii? Kinywa chako kinamtii Mungu? Moyo wako unamtii Mungu? Nia zako zinamtii Mungu? Basi utakula mema ya nchi, amesema. Macho yako yanamtii Mungu. Sio kusema kwamba tutamtii mia kwa mia, kwamba aliyemtii, Biblia inasema Yesu Kristo alimtii Mungu Baba mpaka mauti ya msalaba. Huyo ndiye alifanya mia kwa mia. Lakini sisi tunatakiwa tumtii kwa asilimia nyingi kila kukicha tu tukue tunaongezeka, tunaongezeka mwaka wako wa leo na ujao na ujao visilingane. Tuguse kidogo kwenye Petro wa pili, alafu tuende kwenye kipengele cha mwisho tutakuwa tumemaliza.
Petro wa pili 2:20 na 20. Petro wa pili 2 anasema hivi. Tuko tunaangalia context au hoja kwamba hali ya mtu inageuka inakuwa mbaya zaidi anapokuwa ameanza kuipata nuru ile na kipawa cha Roho Mtakatifu kamkalia alafu akalegalega. Biblia inasema hali ya huyo mtu na mapepo yanaondoka yakirudi yanarudi na nguvu zaidi. Ndio kilichoandikwa. Sasa tuiangalie sehemu nyingine hiyo habari ipo kwenye Biblia ndio. Na ni sehemu nyingine ningeenda kwenye Mithali, ningeweza kwenda kwenye naenda kasome kwenye Waebrania 6 pale. Nasema tukisha oshwa alafu tukarudi kwenye matope matope. Lakini tuisome tu sehemu moja hapa kwenye Petro. By the way, Mungu hana tabia ya kusema mara moja. Huwa ana tabia akisema kwenye Injili, anatoka anasema kwenye nyaraka, akitoka anasema kwenye manabii, anasema kwenye mitume, Anasema kwenye Zaburi, sehemu nyingine tuisome kwenye nyaraka, kwenye mitume panaitwa. Mlango wa pili, Petro wa pili. Mlango wa pili mstari wa 20 anasema hivi. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Hao watu ndio taswira ya mapepo yameondoka. Ni sehemu moja wapo. Kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Jamani, Mungu aseme mara ngapi? Kwa lugha nyingine unaweza kusema ujumbe tunaondoka nao ni kwamba tuendelee kung'ang'ana katika Kristo. Tusimpe nafasi pepo aliyeondoka alete mengine matano, sita, saba. Anasema maana mstari wa 21, ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua injili ya haki, kuijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Unaona kwamba ni ile kwamba yani mtu anaenda anapata nuru anafanya nini baadaye anaiacha. Mtu mmoja unakuta anaenda anasoma Biblia mwaka wa kwanza anaenda kanisani baada ya hapo anaachana naye. Yaani hata kwenye historia yake alisoma Biblia mwaka mmoja. Basi. Ameishi miaka 70 lakini ni mwaka mmoja tu. Hiyo miaka mingine iliyobaki shetani ataleta mashetani mengine, hali itakuwa mbaya. Mtu anaingia kanisani Jumapili hii nyingine haingii. Mwingine anaingia kanisani Alhamisi nyingine haji. Sina maana kwamba tutakuwepo muda wote. Kuna dharura, kuna hata Alhamisi iliyopita hatukukusanyika kwa mfano. Tulisema kwamba tukusanye nguvu kwa ajili ya kuanza kitabu kingine kikubwa. Lakini yote katika yote, by the way, Mungu anataka hivi. Maisha yetu ya Kristo sio kukimbia peke yake. Ukifika sehemu fulani anza hata kutembea. Yaani ikiwezekana wakati mwingine hata simama, kama ukifika kwenye bahari ya Shamu simama kidogo. Lakini asichotaka ni kugeuka nyuma. Kugeuka nyuma. Wakristo wanageuka nyuma. Hivi kwa mfano mtu haumi afanye nini? Leo anaenda kanisani siku nyingine haendi. Huyo mtu hajageuka nyuma? Kageuka. Inaweza katokea. Kwa mfano leo tulikuwa tuwe na safari ya kwenda kwenye harusi sehemu. Baadaye mambo yakabadilika na nini, tukaona tutaendelea kuwepo. Kutokuwepo kwenye tukio kama hilo ningeweza ni sawa. Lakini mtu unakuta kabisa wengine hawa Jumamosi hao. Unakuta Jumamosi moja na unamwona yupo, mwingine anaenda, siku nyingine harudi, siku nyingine anaenda. Yaani ni kujisikia tu. Siku amejisikia. Labda siku hiyo amepata nguo mpya, siku hiyo yaani kitu kama hicho tu. Sababu yote ile inatosha kutumpa. Hapo shetani huwa anakuja na kufanya vibaya zaidi. Jamani tuimizane si. Si inawezekana? Inawezekana. Ibrania 6 tulishaisema. Na kadhalika na sehemu nyingine. Mtu mwingine unakuta kwa mfano mtu anaenda kanisani anahubiriwa na hata kuokoka anaokoka, anasema basi bwana ninaacha pombe, naacha sigara na nini. Vitu vizuri. Kuacha pombe, kuacha sigara sio wokovu. Haina uhusiano na wokovu. Inaweza kutokana na wokovu uliokuwa vizuri, lakini sio kigezo kwamba huyu mtu kaokoka. Maana kuna watu wanaoacha bila hata anazuiliwa na daktari. Haina maana kwamba daktari ndo amemuokoa, hapana. Anamwambia usivute sigara, anaacha kuvuta sigara. Usinywe pombe, ini litavimba na nini, anaacha. Kuacha pombe, lakini mwingine unakuta ni kutoka kujifunza neno la Mungu ambalo linamtaka aache hivyo vyote kweli kabisa. Baadaye anafanya nini? Baadaye anaanza tena. Shaanza tena.
Hali yake inakuwa mbaya, unakuta amelewa, kama alikuwa analewa bia tano analewa crate. Hali inakuwa mbaya zaidi kulingana na neno la Mungu. Twende kwenye kipengele cha sasa. Unaweza kusema nilikuwa naomba okay, naomba nisikize kidogo nifafanue haya mambo kabla ya kwenda kwenye kipengele cha mwisho kinachoanzia mstari wa 46 mpaka mstari wa 50. Nimesoma kuanzia mstari wa 43, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali penye pasipo na maji. Nilisema hii hoja imeshikana na ile ya kwanza ya kizazi kichafu, kizazi cha ukiangalia huoni kama kuna uhusiano. Kana kwamba Yesu tu alikuwa analeta hoja tofauti tofauti. Lakini mimi nikiangalia naona kama zimeshikana kwa sababu alikuwa anaongelea kizazi kilichopotoka. By the way, maisha ya Wakristo wengi, ya wanadamu wengi yanapotoshwa na nguvu za shetani na mapepo yake na maajenti yake. Alichokuwa anasema hiki ni kizazi kichafu, kizazi cha zinaa, kizazi kichafu. Kinaweza kikatoka hapa kikajitakasa mwaka huu, mwakani kikawa kimejisahau kikarudi kule. Anasema hapana, mimi nataka mkitakasika mtoke kwa kizazi kichafu. Kama anavyotuambia leo mimi na wewe tulioko hapa na huyu anayetufuatia kutokea mbali, Lakini anasema isiishie kutakasika leo na peke yake, tutakasike muda wote kwa sababu shetani yupo kila wakati. Yesu ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, sina muda wa kwenda huko, Mungu alimwambia Kaini, akasema kama ukifanya vizuri utapokelewa, lakini kama usipofanya vizuri dhambi iko mlangoni na kusubiri. Kujitakasa leo na kesho na kesho kutwa haitazuia shetani kuja kesho mwaka mmoja unaoje. Yaani lazima tuwe na nia ya kwenda mbele mpaka mwisho. Kwani kuambatana na Kristo mpaka mwisho ni kazi ngumu sana kabisa? Hapana, sio ngumu. Sio ngumu. Hebu uniambie kwamba jamani mimi haya maisha ya kumsikia habari ya Kristo na kumhubiri habari za Kristo na kusoma na yamenitesa kiasi gani? Umeteseka kwa asilimia ngapi? Ila nakuhakikishia kuna watu wako magerezani wamefungwa ni vibaka kwa sababu ya kutumsikia Kristo. Wanateseka kweli, sio hii. Ya kuja hapa umevaa vizuri, unapendeza, wote hapa umependeza. Alafu useme kwamba umeteseka. Tutakuwa tunamuonea kama tunamkufuru Mungu. Hakuna mateso tulio nayo. Hayapo. Ukiamua kuwa mkali ukakasirika ukawa unaonekana uko kwenye kifu ni wewe, lakini Kristo yuko wazi anakuambia kweli yake na ulinzi na wema wake wote uko juu yako. Hoja ya mwisho inatokea kwenye mlango wa 40 na mlango wa 12 mstari wa 46 anasema hoja ya mwisho anasema habari za makwazo. Makwazo jamani, unaweza ukafanya bidii ukamwendea Kristo. Ukafanya hili, ukafanya hili, ukafanya hili, ukafanya hili. Lakini uwe makini, kuna makwazo yatategwa mbele yako. Kuna mashimo, kuna miiba. Kuna kufungwa kamba ukavutwa kurudishwa nyuma. Ni makwazo. Tuangalie kipengele cha makwazo. Sasa hayo mara nyingi yanatoka kwa nje. Kuna makwazo ya ndani ya nje, lakini hapa tunaongelea nje. Anasema mstari wa 40 sasa, alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wakataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wasimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawaonyesha mikono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Nitangulia kusema pia kwamba ndugu zangu, watoto wangu, mama yangu wako hapa wanampenda Mungu. Lakini inaweza katokea kama hivyo kwa inataka kumpata Kristo. Yuko kwenye huduma, anavutwa shati, aende akashughulike na vitu vingine, aache hii. Hili neno halikuletwa kwa bahati mbaya humu. Alikuwa anataka kuonyesha kwamba inaweza katokea watu wa upande wako. Na ndio sababu siku nyingine anasema nabii hakubaliki hakubaliki isipokuwa katika nchi yake. Ni nchi yake mwenyewe na mji wake mwenyewe na nyumba yake mwenyewe. Wakati mwingine inawezekana labda mimi Watu wangu walio wengi wanaisikia injili, tuko wote. Lakini unaweza kuwa uko peke yako hapa, wengine wote wamekupinga. Labda anaweza kawa ni mama yako, anaweza kawa ni mjomba wako, anaweza kawa ni mtu yoyote ambaye ambao mna ukaribu. Ndiye anayekuvuta shati. Hapa tunaona Yesu Kristo yuko katikati ya huduma, anafanya nini? Anaambiwa aachane na hiyo habari aende akashughulike na mambo mengine. Sio kwa bahati mbaya. Okay. Unaweza kusema huu mstari mbona kama unakuja kuleta mgawanyiko sasa? Yaani hata watu wa ndani wanashambuliwa. Biblia inasema ndio. Hata wa ndani nao wanashambuliwa. Wanaonyeshwa kama wanaweza kama ndio kikwazo vile. Na kimsingi kikwazo kikubwa kwa sehemu kubwa kinatokana na watu wako wa karibu. Sijui maisha yako ya kiimani, sio zikajua. Na ya kwangu kimsingi hata ya kwangu mwenyewe bado nayachunguza. Lakini usishangae yule mtu wako wa karibu akawa ndiye kikwazo chako cha kumkaribia Mungu. Ipo kabisa. Ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia. Kipo hakipo? Usishangae ukibahatika wakawa ndio wanakuchochea kwenda kwa Mungu, mshukuru Mungu. Kwa mfano Petro alikuwa na ndugu yake alikuwa anaitwa Andrea. Ndiye aliyemshika mkono akampeleka kwa Yesu. Ukiwa na ndugu yako akakushika mkono akakupeleka kwa Yesu, mshukuru Mungu, anasema kwa kweli Mungu nashukuru umenipa ndugu wa namna hii. Yohana na ndugu yake Yakobo walikuwa inaonekana na baba yao Zebedayo. Na mama yao hakutaja jina, lakini alikuwa mama yao mpaka alienda kwa Yesu kwenda kuwaombea kukaa pamoja na Yesu kulia na kushoto. Hao wazazi walikuwa wa msaada kwa, lakini inaweza katokea wazazi, mme, mke akawa ndio kikwazo. Rafiki. Hivi mtu ambaye hamjuani kabisa kabisa anaweza kaa kikwazo chako cha maisha yako ya Ukristo? Hapana. Kikwazo atakuwa ni yule mtu ambaye kwa namna fulani mna mahusiano. Ndicho anachosema kwenye Biblia. Kwenye haya maandiko ya leo. Tuone kwenye kitabu cha Yeremia. Tuwe katika kufunga tu. Yeremia mlango ule wa 12 mstari wa 6 anasema hivi. Yeremia 12:6. Yeremia. Yaani mmechoka kwani? Msichoke maneno ya Mungu. Msichoke maneno ya Mungu. Jitie nguvu. Hivi mlishawahi kuona wale watu wanaokimbia mbio za marathon hizi? Wale ambao unakuta wamekondeana kama misumari. Si ndio? Wanajitia nguvu wale. Wakati mwingine maisha ya Ukristo ni marathon. Lakini unajitia moyo vile. Aka marathon kapo. Mbio ndefu. Kutoka jasho. Ipo. 12:6 anasema hivi. Kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila. Naamu, wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapo kuambia maneno mazuri. Yeremia alikuwa na hali mbaya. Yeremia, inawezekana huna taarifa, mimi ndo naona mbele. Ndugu zako wenyewe wamekugeuka. Yamkini waumini wako wamekugeuka. Wanaweza kawa na kusengenya. Inaweza katokea. Wakati haupo, yule anasema aliyekula chakula changu ameinunulia kisigino chake. Unaweza kukuta yule mtu ambaye anakula chakula chako ndiye anayekuchukia kuliko wote. Anakusema mchana na usiku. Ipo. Yeremia anakumbushwa na Mungu, anasema hata ndugu zako wenyewe kuwa makini nao. Imeandikwa kwenye Biblia. Kwa sababu ni kuitafuta Biblia na kuisoma yote. Kwa lugha nyingine ni kwamba tuchukue tahadhari nyingi nyingi kina inavyowezekana. Unajua mtu ambaye hawezi akakusaliti ni nani? Kristo. Na neno lake. Linaweza likachelewa kutimiza makusudi, lakini ni kweli daima. Nakwambia ukweli. Kwa sababu Kristo unaona kwamba hata mama yake anaingia kwenye mkumbo wa kwani wasingeweza kusubiri wakasema kwamba huyu Kristo, walikuwa wanamjua wewe Kristo shughuli zake ni hizo. Yaani huo ndio uzito wake. Kuna mtu mwingine ananijua mimi kazi yangu ni injili.
Nataka nitoke kwenye injili nishughulike na mambo mengine. Sitakubali. Tushughulika na injili. Mambo mengine yatakuwa ni nyongeza.